Za mtu. Watoto ndio wanatakiwa warithi mali za mtu. Biblia inatoa mwongozo mzuri, sio sehemu moja. Biblia inaongea hivi kwamba mtoto ndo ana haki ya kurithi mali za wazazi, sio ndugu, sio kaka, sio dada, sio mama, sio baba, sio shangazi, sio binamu, watoto. Kwa hiyo unapohangaika hizo mali ni kwa ajili ya watoto. Mtu mwingine asikodolee jicho mali zako. Huo ni upagani, tena ni mila. Huo ni upagani, tena ni mila ambayo kwa kumlokole usitegemee itakuwa hivyo. Hata serikali itakusaidia, na serikali ya Tanzania. Mali ni za watoto, sio ndugu. Hakuna wakulisi kaka au nani. Kama nataka kujifunza kitu, ukasome kitabu cha Mwanzo 38. Kuna tukio la watoto wa Yuda ambaye alikuwa mtoto wa Yakobo. Katika wale wana 12 wa Yakobo, Yuda alikuwa na watoto watatu wa kiume. Wa kwanza alikuwa anaitwa Eri, wa pili Onani, wa tatu sikumbuki haraka, Shela kama sikosei, kama Shela hivi, kama sikosei, kama Shela wa tatu. Sasa wa kwanza kwa sababu alishakuwa akaoa mke na akaonekana hafai machoni pa Bwana, akafa. Ndo hao ambao hawafai mbele za Bwana ndo wafage, sio kufa wewe unayefaa, sio kufa wewe. Nimemwombea mtu mmoja, lakini mtu yeyote usiogope kifo. Si umekanyaga hapa, usiogope kifo, kinaahirishwa sasa hivi, usiogope. Kuna watu hawafai mbele za Bwana, anawaondoa mwenyewe. Uchawi huwezi kuwaisha wewe, uchawi huwezi kuonea.